أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. والذين هم عن اللغو معرضون. والذين هم للزكاة فاعلون. والذين هم لفروجهم حافظون. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. والذين هم لفروجهم حافظون. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin sayyidina wa habibina wa qudwatina wa maladhina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها المؤمنون، إن حديثنا اليوم حول النجاح، ولا شك ولا ريب أن النجاح في الحياة الدنيا هدف مشروع لكل أحد وأمر مطلوب لكل فرد. Mazungumzo yetu leo twazungumzia ni ipi njia ya kufaulu. Mwanadamu yoyote anaishi ala wajhi al-ardhi la budda lahu minan najah, hana budi lazima afaulu. Kwa hivyo ni suala ambalo hawakhtalifiani watu wawili kwamba ni afaulu ama asifaulu. Ni lazima mwanadamu anaishi ala wajhi al-ardhi afaulu. Kwa sababu gani? Kwa sababu an-najahu fil hayati dunya hadafun mashru'un likulli wahidin. Huku kufaulu katika dunia ni lengo lililowekwa kwa kila mmoja. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu na akawaambia malaika hivi, inni ja'ilun fil ardhi khalifa, mimi ni mwenye kujalia katika ardhi khalifa. Khalifa wa Mungu lazima afaulu.
Wa amrun matlubun likulli fardhin, na ni lazima kila mmoja katika wanadamu aende mbio ili afaulu. Sasa katika kufaulu yatafawatu nas, watu wanatofautiana baina muqillin wa mukthirin, aliofaulu sana na alofaulu kiasi, lakini wote wamefaulu. Katika kufaulu kuna yule ambaye kwamba muhtam, yeye ana bidii, ana hamu afaulu. Kuna yule mufrit ambaye hajali hata kama ni kiasi kidogo, si muhimu sana ati kwamba ni faulu kiasi kikubwa. Kwa sababu ya kufaulu, utakuta mwanadamu yuko tayari kutoa kile anachokimiliki min nafsin wa nafis, afike katika lengo lake. Nifike kule katika lengo langu ambalo nimelikusudia katika kufaulu. Sasa wakati mwingine yale malengo ni mazuri, wakati mwingine yale malengo ni mabaya. Ikiwa ni senti mtu yuko tayari kutoa, ikiwa ni nyumba mtu yuko tayari kuuza, mpaka mwisho tuona kwenye mitihani mko tayari kutoa mapesa chungu mzima anunue mitihani kwa lengo na shabaha afaulu. Katika uchaguzi, katika uongozi, basi kila moja tena inategemea baina muhtammin wa mufritin. Shaira tuambie hivi: ala la yadhummu ad-dahra man kana ajiza wala ya'dhilu al-aqdara man kana waniya faman lam tublighuhu al-maani nafsuhu faghayru jadirin an yanala al-maaliya. Ala, jueni na mufahamu, la yadhummu ad-dahra man kana ajiza. Wewe mvivu silaumu dunia, ulimwengu umeharibika, mambo si mazuri. Antal ajiz, ushindwa wewe. Ulimwengu ni ulele, Jumatatu ni ile ile, Ijumaa ni ile ile. Antal ajiz, usitoe sababu. Wala ya'dhilu al-aqdara man kana wania, usilaumu qadar, tumejaliwa ndivyo tulivyoumbwa. Hukuumbwa uwe ni mvivu. Mwenyezi Mungu hana haja na watu ambao kwamba ni failures, ataenda kuwatia katika moto wa Jahannam. Innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardh qala lam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha faulaika ma'wahum jahannam wasaat masira. Kuna watu wataingizwa motoni sababu hawakufaulu hapa duniani, wamefeli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakukuumba ni failures. Usilaumu qadar, usiulaumu ulimwengu. Faman lam tublighuhu almaali nafsu, mtu yote ambaye kwamba nafsi yake haitompeleka katika kufaulu, faghairu jadirin an yanala almaalia. Ikiwa nafsi yako haikukupeleka mbele, Huwezi kufika mbele, tabakia nyuma. Nafsi yako ikupeleke. Hakikisha kwamba umefaulu. Ikiwa nafsi yako imekataa, basi ujue kwamba huwezi kusonga mbele, utabaki ni mtu wa kulaumu, utabaki ni mtu wa kusema tumejaliwa, ambayo si sawa. Tunapozungumza kufaulu, kufaulu kuna maana mengi. Wanazuoni mbalimbali wamezungumzia maana ya kufaulu. Wa kullu shakhsin yara an-najaha bitariqatihi al-khassa, na kila moja anazungumzia kufaulu kulingana na akili yake na mtizamo wake na namna anavyofikiria na namna anavyofahamu na majaribio aliyojaribu, ndipo pale aweza kusema kwamba hapa nimefaulu ama sijafaulu. Mwanafunzi anaamini kufaulu kwake ni kupasi mtihani. Hawa walioko form 4 sasa wamekonda, kwa sababu kila mmoja atarajia ataka kunini? Kufaulu. Sasa matokeo ya mtihani ukija kwamba mpata A, ampata B, ampata C+, utamwona arukaruka kwamba amefaulu. Na mwenye kazi kwenye biashara yake akiona mara hii mwaka huu nimeuza sana, nimepata faida nyingi, husherekea nimefaulu. Mfanyikazi akipandishwa daraja, alikuwa ni mtu wa kawaida, sasa alikuwa ni manager, huona nimefaulu. Mwingine naye mshahara akiongezewa, alikuwa apata 10,000, ampewa 20, haona nimefaulu. Sasa kila moja hufasiri kufaulu kulingana na mtizamo wake na akili yake, na hawa wote wanakwenda wrong side. Kufaulu si kupata mshahara, kufaulu si madaraka, kufaulu sio kupasi mtihani. Fama huwa najah? Ikiwa hauko si kufaulu, kufaulu ni kufanya nini? Annajahu huwa tahqiqu ahlamik. Kufaulu ni kuhakikisha umefikia kwenye ndoto yako. Anta khalifatullahi fi ardhihi, ij'al nafsaka makana alkhilafa. Wewe ni khalifa wa Mungu. Kwa hivyo kufaulu kwako lazima uwe umenatembea katika laini ya kwamba naam, mimi ni khalifa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna lillahi ibadan idha ru'u dhukira Allah. Mwenyezi Mungu ana waja wake ambao ndo makhalifa wake, wanapotembea juu ya ardhi wakionekana mtu ukumbuka kwamba yuko Mungu, angalia yuko Mungu subhana. Sasa wewe kuwa ni khalifa, uhakikishe ndoto kama hiyo ikiwa imo katika akili yako. Kufaulu ni kufika kule ambapo unakotaka. Hii ni ardhi uiweke chini ya maguu yako, unatembea juu ya ardhi. Kufaulu kama tulivyoeleza yategemea watu wanatofautiana. Ukiweka watu watatu, ukiwaambia kufaulu, kila mmoja atazungumza kulingana na nini? Maarifa yake. Lakini kinachotakikana kwako wewe, kwanza uwe na lengo kwamba anta khalifatullah fil ardh, kisha i'rif tariqaka wa ila aina anta sair. Njia ya kunifikisha kwenye khilafa ni njia gani? Vipi mimi nitakuwa khalifa Mwenyezi Mungu ala wajil ardhi? Kisha nipitie njia gani?
na njia gani mpaka nifike katika lengo. Lengo ni ufaulu, hata kama njia zitakuwa tofauti. Unapotaka kwenda Nairobi, kuna wenye kupanda basi, kuna wenye kupanda ndege, kuna wenye kwenda na malori. Kila moja anakimbilia afike kule, lakini hakikisha kwamba wafika Nairobi. Kufaulu ni ujiulize nafsi yako, madha turidu an takuna, nafsi yangu wataka kuwa nani? Mwanadamu ana marhala mawili. Ana marhala ya kwanza kama tulivyoelezwa jana, kuna ana marhala ya kuondoka la wajil ardhi. Sasa katika marhalatul intiha, marhalatul intiqal, watarajia umefika wapi? Wakati yunadika malakul maut qailan ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya. Ulikuwa umefika wapi? Ulikuwa umepanga mambo gani? Umebakisha kumbukumbu gani? Kwa hivyo hakikisha kwamba kufaulu kwako kumejengwa bialaqatika min rabbik, kwa mafungamano yako na Mola wako. Kila unaposhikamana na Mola wako sawasawa, basi njia yako ya kufaulu inakuwa ni rahisi. Ndio unapokuwa kazini ujiulize, kwa nini nafanya kazi? Nataka kufaulu, nifike wapi? Maisha yako katika dunia watarajie yafike wapi? Haddid madha turidu min nafsika min alaqatika min rabbik wa madha turiduhu fil hayat. I'raf ila aina anta dhahib wa illa dhahabta limakanin mudhlim. Lazima uwe una mtizamo, lazima uwe una mwelekeo. Naenda kule katika kufaulu na nitafuata njia hizi za kufaulu. Ukiwa hukuwa na mwelekeo, hukuwa na mtizamo, basi utakwenda ila makanin mudhlim, utakwenda katika maeneo yenye kiza, utapotea katikati ya bahari, utajitia katika maangamivu. Ndio utakuta hata wale wasafiri wote wanaosafiri, kama ni pilot wa anga, kama ni wa meli, kama hata kama nahodha wetu wa jahazi, lazima ajue jahazi hili nalitoa hapa Mombasa, aina ana dhahib, naenda wapi? Hawezi kutoka na jahazi akaingia katikati ya bahari asema nenda kule nitakapofika, nitakapojaliwa. Wapi kule kulikojaliwa? Utafika? Utaenda kujikuta uko katika mawimbi makali na utapoteza maisha yako. Sasa an-najah huwa al-wusulu ila kulli ma aradta al-wusula ilayhi. Kufaulu ni kufikia kule ulikotarajia mimi nifike, kulingana na akili yako na maarifa yako. Nitakupa mfano mdogo. Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz ni moja katika waja wanaopigwa mfano katika kufaulu. Asema mimi mwenyewe nilijipangia njia za kufaulu nikafaulu.
Taqat nafsi ila zawaji min Fatimata binti Abdul Malik fatazawwajtuha, wataqat nafsi ila imarati almadina fatawallaituha, wataqat nafsi ila alkhilafa fatawallaitu alkhilafa, wataqat nafsi ila aljanna faasalu Allah an yudkhilani aljanna. Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz, khalifa wa tano, na ukimwangalia kutoka Sayyidina Ali mpaka kwake masafa marefu sana, lakini ni moja katika waliokuwa na najah. Aliweka dira yake na dira yake ikafaulu. Asema jambo la kwanza lilitaka kumuoa binti wa Abdul Malik, limpenda binti yake, akasema nitamuoa hata kama ni binti wa mfalme. Alimuoa, akafika kwenye lengo lake. Akasema nikawa natamani kwamba yauman min al-ayyam niwe ni gavana wa Madina. Akawa ni gavana wa Madina. Akasema nikatamani kwamba niweze kuwa khalifa wa Waislamu, nikapata ukhilafa, nikatawala Waislamu kwa khalifatul muslimin. Asema nikatamani, sasa ninachotamani mimi niingie peponi. Kila anayemzungumza Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz ni katika wale walonadiwa ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi. Unaona, alipanga, akaweka, akatarajia, akafuata. Kwa hivyo an-najah huwa al-wusulu ila ma aradta al-wusul ilayhi, ufike kule dira yako ilipolenga. Ikiwa huna dira, wewe tayari umeshapotea, umeshakosa mwelekeo. An-najah huwa tahqiq kulli ahdafik wa injazu kulli khutatik. Kufaulu ni kuhakikisha kwamba malengo yako yote umeyahakikisha, namna nilivyopanga hapana namna nitafika. Haya ninayoyataka bila shaka nitayapata. Kwa hivyo unapokuwa umeshapanga na umelenga, sasa utafika vipi kule ulipotarajia? Fuata njia uweze kufika katika kule kufaulu. Tunapozungumza kwamba kufaulu ni kupanga na kuandaa na kufuata na kuelekea, basi laysa najahu bil amri sahli. Usipitishe katika mawazo yako kwamba mimi kesho nitakuwa rais, mimi kesho nitakuwa governor bana. Laysa bil amri sahli, si sahali hivyo unavyofikiria, si maneno yanayotoka mdomoni. Kwanza ujijue, kwanza ujijue mimi ni nani, kisha ujijue kwamba hapa nilipo ni wapi, kisha naenda wapi, nahitajia nini ile nifike kule niendako. Likai takuna najihan, ili ufaulu, kwanza yalzamuka tashkhisu nafsik, kwanza ujijue wewe ni nani. Swala rahisi sana, mimi ni mwanadamu, wewe ni nani?
Kisha uko wapi? Waenda wapi? Utafika vipi kule uendako? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu mara nyingi alikuwa akimuita ya ayuhan nabii, ya ayuhar rasul, ya ayuhal muzammil, ya ayuhal mudaththir, kwamba wewe si mtu wa kuketi. Anta nabii, wewe ni nabii. Anta rasul, wewe ni rasul. Anta almuzammil. Sasa ikiwa ni hivi, qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila, ya ayuhal mudaththir qum faandhir. Sio keti ndani ndani. Kwanza jijue mimi ni nani. Mimi ni khalifa. Tayib, hii jawabu nzuri. Mimi ni khalifa, niko wapi? Lengo langu nini la kuumbwa? Nimeumbwa kwa sababu gani? Nimeumbwa kwa sababu ni faulu. Nimeumbwa kwa sababu mimi niwe khalifa Mwenyezi Mungu ala wajil ardhi. Ninayo mikakati gani? Nishakuwa khalifa? Sijakuwa khalifa. Nina mikakati gani? Kuna mipango gani? Kuna matarajio gani? Kuna maandalizi gani ili nifike katika khilafa kule? Nitafika vipi katika khilafa? Nitatawala vipi? Nahitaji bidhaa aina gani za kunifikisha kule? Ina maana ikiwa ni kusoma lazima nisome. Ikiwa ni kwa kupigana lazima nipigane. Ikiwa ni kwa kufanya kazi lazima nifanye kazi ili nifike kule ambapo kwamba nilipopangiwa. Kisha ukishaandaa zile takhtitati zako, mikakati na mipango uliyoipanga, lazima kuweko na tanfidh. Nahitaji muda gani ili nifike kwenye malengo yangu? Naweza kufika kwa mwaka mmoja, naweza kufika kwa miaka 5, naweza kufika kwa miaka 10. Kwa kipindi cha mwaka mmoja nahitaji usafiri wa kiasi gani? Nahitaji maandalizi gani? Kwa sababu safari yangu ya mwaka mzima nina miezi 12. Ninataka step 1 nifike hapa. Baada ya nikifikia hapa kwa mwaka mmoja, nishapanga safari ya miaka 5. Kwa hivyo nikifeli katika safari hii ya mwaka mmoja, ina maana malengo yangu yote kule yatafeli. Sasa nianze tanfidh, nikiweza kufaulu kupita yale niliyopanga, basi nitakuwa pale nilipotarajia. Ikhwa al-amajid, lazima tufahamu kwamba kufaulu umepewa na Mwenyezi Mungu fursatan wahida, unayo opportunity moja. Ndio tulieleza, lazima uketi wewe ujiulize, mimi ni nani? Niko wapi? Naenda wapi? Nitafanya nini nifike kule niendako? Sasa nianze kutekeleza yale niliyofanya. Ujue kwamba fursa kama hiyo ukishaipoteza si rahisi kurudi tena kuanza ili uanze kuendelea na safari yako. Takuwa umechelewa mno. Ikiwa mpaka leo na miaka 40 hujijui wewe ni nani, watarajia kufika miaka 50 ndio ujue ni nani? Ikiwa mpaka leo Una miaka 40 hujajua kufaulu nini, watarajia ukifika miaka 60 ndio utafaulu? Ikiwa mpaka leo hujaandaa njia za kufaulu, watarajia ukifika miaka 60 ndio utafaulu? Kwa hivyo kufaulu si jambo rahisi, wala si kuamka twende. Waswahili wasema amka twende ni wale waaganao. Lazima ujue nafasi yako ni maisha yako, wakati wako. Ukishakupita, kama Waswahili wanavyosema, ujana ni moshi, ukishakwenda haurudi tena. Ala laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala almashibu, too late. Kisha haitakikani mtu acheze katika malengo ya kufaulu. Lazima ajitolee, ajipange na ahakikishe kwamba yeye amefaulu. Na huenda ikawa sababu linajahin rajulin wahidin, kwa kufaulu yule mmoja katika wale wenye bidii ni sababu ya wale wengine wote kufaulu. Huenda sote tukiwa na bidii, tukiwa na hamu, mmoja katika sisi akafaulu, basi huenda ikawa ni sababu ya hao wengine wote wakafaulu. Msome Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Atangu akiinukia, ameinukia ni mtu anakwenda kwenye malengo, ameinukia ni mwenye kufaulu. Angalia mitihani aliyopita, angalia misukosuko aliyopata, angalia nyumbani kwa mfalme aliyomfika, angalia jela namna alivyotumika. Chukua musalsal ya Nabii Allah Yusuf, ebu iketu iangalie na usome wale ambao kwamba waliofaulu. Kila aloketi Nabii Allah Yusuf aliweka rekodi. Alikuwa alipokuwa na babake alikuwa ni kijana mwenye hikma na busara wa hali ya juu. Aliponuliliwa na waziri hakujiweka kwamba nimepata mahala pakula basi, kule kule utaona ameanza kuwajibika, anaanza kutoa mwongozo, ni hivi mfalme, ni hivi mfalme, hivi mfalme, hivi waziri. Na alipoelekezwa njia ya makosa akajua huku ni kufeli, alikataa kutii, alikataa kudhalilika katika maasi, akaridhia aingie jela. Na alipoingia jela aliibadilisha jela mpaka wale wakubwa wa jela wakawazungumza siku alipotolewa, sasa tutakuwa na kazi ngumu ya kuirekebisha jela, wakati ambapo kwamba tulikuwa tumepumzishwa na Nabii Allah Yusuf. Yuko jela lakini hakuketi kule kule katika jela, anaangalia tariqun najah. Watu walala mahali pachafu, akasema tusilale mahali pachafu. Kwani lazima tulale mahali pachafu? Tufagieni, tufue nguo zetu, tuoge, tujipake mafuta. Wakionekana jela wafukiza, wamepanda maua jela. Nini? Ana malengo ya kufaulu. Alibadilisha ile jela. Ile bidii yake aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu alimtimizia kwa kumpa miujiza ya kufasiri ndoto. Na alipotoka jela alimwambia mfalme nini? Ij'alni ala khazainil ardhi inni hafidhun alim. Hakusema nimetoka jela sasa nitafute kochi niketi. Ij'alni ala khaza, mimi ni kiongozi wa kufaulu. Alienda mpaka Masri yote akaibadilisha ikawa yatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo alikuwa na malengo tangu akiinukia kwamba ni lazima niwachukue waja wa Mwenyezi Mungu niwapeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kufaulu kwake matokeo ilikuwa nini? Baada ya kujuana ndugu zake Asema nendeni mkamlete babangu na mamangu na familia yetu yote, muitoe katika umaskini mulete katika mafanikio. Kufaulu kwake kukawa ndo sababu ya kufaulu kwa jamii yake. Lakini lazima watu wawe na malengo ya kufaulu. Ikhwa la Majid, tunapozungumza kufaulu, vipi utafaulu fi dunia? Vipi utafaulu katika akhera? Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu, hakuna katika rekodi wala katika faili ya Mungu kwamba hadha najihun wa hadha fashilun, huyu ni katika wale waliofaulu, huyu ni katika wale waliofeli. La. Sasa mbona wengine wamefaulu na wengine wamefeli? Ikiwa katika mipango ya Mwenyezi Mungu ametuumba sisi tuwe ni wenye kufaulu. Hadha shakhsun indahu al-imkaniyatu wal-qudra ala an-najahi fabadhala al-juhda liidraki an-najah. Ni kwamba kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa imkaniyat, uwezekano wa kufaulu. Alam naj'al lahu aynain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin faja'alnahu sami'an basira inna hadainahu sabila. Bana, njia ndio hii, ni imma shakiran wa imma kafura. Wa shakhsun akhar indahu al-imkaniyat walakinahu la yabdhulu juhda liidraki hadha an-najah. Mwingine uweza nao, mambo yote anayo, lakini mvivu, mvivu, mvivu. Kwa hivyo kule kufeli ni kutaka kwako, si majaliwa. Kufeli ni wewe mwenyewe watakufeli. Sasa wailaumu kadara, walaumu kwamba ni majaliwa. Huyu majaliwa yuko wapi? Shamwona majaliwa? Yule shair katika kitabu chetu cha Ta'lim Mutaallim asema, dai nafsi takasula watawani wa illa fathbuti fi dhal hawani falam ara lilkusala alhadha yu'ta siwa nadamin wa hirmani alamani. Dai nafsi takasula watawani, nafsi yangu acha uvivu, acha kulalalala, acha kujichelewesha chelewesha. Ikiwa hutaki kubadilika nafsi yangu, fathbuti fi dhal hawani, ishi mnyonge, utakuwa katika wale failures. Usiseme ni Mungu amenijalia ni mwenye kufeli. Falam ara lilkusala alhadha yu'ta siwa nadamin wa hirmani alamani. Sijawahi kumuona mtu ambaye kwamba ni mvivu akapewa zawadi, isipokuwa zawadi yake ni kujuta. Wallahi tena nilikuwa na nafasi. Wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi wa yaqulu ya wailata laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Atauma vidole vyake akasema, natamani mimi ningemfuata mtumi. Laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani yule singemfanya rafiki yangu, lakini ulichagua mwenyewe. Sasa lalalamikia nini? Kwa hivyo ili ufaulu, ayuha al-akhu al-muslim, Lazima kwa kweli, alaika bilqiyami bilmahami allati kunta takhafu alqiyama biha. Kwanza ujilazimishe kusimamia mambo ambayo kwamba wewe waogopa kuyasimamia. Siogope. Wataka kuwa nani? Basi songa uwe. Usiseme naogopa. Hakuna kitu kibaya kilisababisha watu wafeli kwa sababu ya uoga. Uoga umetuweka mahala pabaya. Uoga umetusababisha sisi tuwe nini? Asfala safilin. Alaika alistiqadh mubakiran, zundukana, fungua akili mapema. Muislamu wewe amshwa alfajiri saa 10 usiku, adhani ya kwanza imekuja. Adhani ile ina maana gani? Litudrika najaa, inuka uanze kuwajibika ufaulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa nini? Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Maqaman mahmud huwezi kuipata ikiwa usiku utakuwa umeingia ndani ya godoro, ikiwa uswali salati alfajri fi jamaa, ikiwa swala zako zingine zote uziswali, waswali kama vile unavyotaka. Mwanachuoni Dr. Yusuf Al-Qaradawi asema tunapoitaka izi, tunapotaka kutawala katika ulimwengu, falnusalli alfajra kaljumaa, tuwe na hamu ya kuswali alfajiri kama Ijumaa. Njoo angalia salatu alfajiri Masjid Konzi, watu wangapi? Hao wengine wako wapi? Na kule waliko mtu akwambia bana naogopa wakali kwanza. Ogopa wakali kwanza eh? Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipokuwa yeye ni khalifa, naona kwamba sasa umri wangu waenda tena katika kumalizika malizika, alikwambia Mwenyezi Mungu, la taj'al mauti ala yadi rajulin yad'i al-islam, usijalie mauti yangu ipitie kwa mtu ambaye kwamba anajidai ni Muislamu, anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ikiwa ni kufa, afadhali niuliwe na mtu ambaye kwamba hakuogopi wewe, lakini si Muislamu aje niuwe mimi. Ina maana mimi niko tayari kufa, lakini wala siogopi kufa, lakini nitasikitika sana nikiuliwa na Muislamu, itakuwa ni mambo ya kesi mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini ile kafiri alimjui Mungu. Sayyidina Umar akatoka alfajiri akaenda msikitini, yuko ndani ya kibla aswalisha watu. Abu Lu'lu al-Majusi akaja akamchoma choma na akachoma na wengine akawamaliza. Waswali nyumbani na nana, na pengine hata uiswali kwa wakati. Ati naogopa wakali kwanza, naogopa nini, naogopa nini? Inuka ili ufike katika malengo yako, ili ufikie katika najah. Kuna shuruti. Shuruti kama hizi lazima uzitimize. Uweke muasala mkubwa baina yako na Mola wako. Kwanza, al-imanu billahi subhanahu, uwe na iman, uwe na al-amalu salih, uwe na ikhlas, uwe na taqwa Allah, uwe na alhimmatul aliya, himma ya juu ambayo kwamba tadfau ila al-akhdhi bil asbab, zile sababu zote zinazohitajika. Mimi siwezi kufaulu mpaka nifanye hivi, uweze kufanya. Husnu tadbiri fil umur, uwe ni mtu mzuri wa mipangilio, usijipangie mambo. I'rif nafsak wa mal hikmatu min wujudika fil hayat, ijue nafsi yako na kwa nini umeumbwa. Sasa haya mambo utakapokuwa uko nayo lazima utafaulu. Una Mungu ndani ya nafsi yako, una takwa ndani ya nafsi yako, matendo yako ni mazuri, wewe una ikhlasi, waogopa nini? Utafaulu.
Na ikiwa hayamo hayo, Egola Majid, wasailun najah, kuna mambo ambayo hayana budi uyafanye ili ufike katika kufaulu. Kitu cha kwanza, alaika azizi antakuna mujiddan wa mujtahidan fi hayati, lazima uwe na bidii sana, ni mwenye kujipotolea sana katika maisha yako kufika katika malengo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao kwamba watafanya bidii kwa ajili yetu. Umefanya bidii na umtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu amejibu kwa lamu ya taukidi, wallahi lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza katika njia zetu. Tunaposoma ayati kama hizi, si upande wa dini peke yake. Ina maana kwamba iwapo dini yako imekamilika, basi dunia yako itakamilika zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia katika sura tuliyosomea mwanzo hapa kwamba qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun. Hebu ziangalie sifati kama hizi, ni sifati za almuflihuna fi dunya, lianna an-najiha fi dunya la budda lahu an yakuna najihan fil akhirah. Alofaulu kisasa duniani, basi lazima na akhira faulu. Qad aflaha almu'minun, mu'min amefaulu. Hakusema kad aflaha almuslimun, kad aflaha almu'minun, mu'min kafaulu hapa duniani, kafaulu kapisha na kesho akhira, yeye ni mu'min. Sasa tutafuta zile sifatul iman, wasome katika mwisho mwisho wa surati Al-Furqan, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين Waj'alna lilmuttaqina imama ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Muflih hapa duniani kafaulu na kesho akhira tafaulu. Utamjuaje? Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Mu'min ni yule muangalie katika swala, ana sifa ya khushu, ni mnyenyekevu, hana kibri, hana dharau, hana jeuri, hana zile sifa zote mbovu hana. Kwa sababu ya nini? Kila anapoangalia yara rabbahu nusba ainaihi, kila anapotizama namuona Mungu mbele yake. Kila anapotizama sema hapa nitafeli, hapa nitafeli. Mwangalie Nabii Allah Yusuf alipoamba haitalak, alisema nini? Qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Kwa hivyo muumini akiwa kazini atakuwa mwadilifu. Muumini ukimpa pesa atakuwa mwaminifu. Muumini ukimpa kazi atakuwa mwadilifu, kwa sababu amuogopa Mungu. Na hao ndio watu wanaotakikana kwenye kazi. Jana tuliambiwa kwamba matajiri hawataki kutoa kazi. Sababu nini? Wengi katika mabarobaro wetu akipewa kazi anatia mrija ndani. Lakini ikiwa mtu ni muumini hawezi kuiba, hawezi kudhulumu, hawezi kunyang'anya. Kwa hivyo ayati hizi zinazungumza mufli, haimaanishi fil akhirah. Mwenyezi Mungu asema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Man amila salihan, hao ndio ambao kwamba almuflihun annajihun. Man amila salihan, yule anayefanya jambo linaloswilihi. Wakati anataka kufanya, uangalia wakati huu, mahala hapa, saa hizi, jambo hili lafaa kufanywa. Mungu yuradhi, mtumi yuradhi, wenzangu hapa waradhi, ndugu zangu waradhi. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan. Kwanza duniani atapata hayatan tayyiba, ndio kufaulu. Kisha akhira Mwenyezi Mungu atamlipa zaidi. Kwa hivyo kwanza kuweko na bidii katika kufanya kazi. Bidii yako ndio itakufikisha kule kwenye lengo lako. Ikiwa hakuna bidii hakuna kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'min ad-da'if wa fi kullin khair uhrus ala ma yanfa'uk wala ta'jiz wala taqul law anni fa'altu kadha kana kadha fa inna law taftahu baba shaitan. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mu'min mwenye nguvu, mu'min mwenye mtizamo, mu'min anayetaka kufaulu, khairun, ni bora sana na apendwa na Mwenyezi Mungu zaidi kuliko mu'min dhaifu. Wa fi kulli khair, wote wako khair, lakini huyu Mungu ampenda kwa sababu kachanuka, kaamka, kawajibika. Kisha Mtume asema ihris ala ma yanfauk, nenda mbio katika mambo yatakayo kukufaa. Una malengo wewe? Umefikiria nini? Uko wapi? Utanufaika vipi? Ihris. Ndio yale mambo tuliyosema. Lazima uwe umeandaa mikakati, lazima ujijue uko wapi, Lazima ujijue uenda wapi, upange. Haya, anza. Ihris ala ma yanfa'uk. Tena Mtume akasema wala tajiz, usishindwe kufikia katika kufaulu. Usishindwe, wala tajiz. Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati wake alihubiri akasema, la yablughanna hadha al-amr, wallahi Uislamu utafika pale panapotoka jua na panapozama jua. Uislamu haukufika? Ulifika vipi? Ne Mtume ameshaondoka la wajil ardhi. Ina maana aliandaa mikakati ya kufaulu. Aliandaa na akajua kwamba Uislamu utasonga, utasonga, utasonga mpaka utafika. Kwa nini leo twapigana sisi kwa sisi? Tumeacha syllabus ya Mtume. Tumekwenda kwa Mayahudi na Manasara, tukaona kwamba huko ndo kufaulu. Kama hivyo kwa leo wataka kujenga nyumba, waangalia wazungu wajenga vipi nyumba. Wakataka kununua gari, waangalia mzungu, angalia asema gari gani zuri. Vile viigizo ile na Mtume na nini hakuna. Zamani wazee wetu, mtu akitaka kujenga nyumba sana alikuwa akijitahidi aiweke nyumba yake ameelekeza kwenye kibla, ili time yoyote akiinuka nyumbani hana haja kutafuta dira ya kibla iko wapi, ashajua kwamba ukuta wangu wa mbele mustakbila lilqibla, fa idha qumtu fil layli usalli ala tul. Leo majumba yetu jengwa kwa wapi? Ukisoma pengine ala sabil mithali ni makruhu vioo vielekee kibla na vipe nyongo kibla. Angalia vioo vyetu vya msikitini vingine pia elekea huko. Muhimu tu ajenga bila ya kuangalia, je, utaratibu ni upi? Vipi nitacross? Hapana, muhimu tu ujenge. Kwa hivyo tushawekewa mikakati na Mtume, sasa ni tufuate tufaulu. Mtume asema wala tajizu, usishindwe. Usiketi mtu mvivu saa zote washindwa, saa zote wafeli, saa zote una malengo. Kisha asema wala takul, usitoe madai yasiyokuwa na maana ukasema lau anni fa'altu kadha, lau mimi ningefanya kadha ingekuwa, lau umechelewa, lau mbona ukufanya. Yule mmoja aliandika kwenye gari lake, ukitaka kufika mapema rauka. Usilaumu jamu, usimlaumu dereva. Dereva bana apeleki gari bana. Mimi nilikuwa saa 2 nataka niwe nimefika Likoni. Unatoka nyumbani saa ngapi? Saa 2 kasorobo. Ukipata jam light siku unaanza kunungunika, barabara bana zimekuwa ndogo bana, magari yanakuwa mengi. Toka nyumbani saa 12 hata kwa maguu, saa 2 utakuwa ushafika Likoni. Ondosha lau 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 lau, ondosha tabia kulaumu, ndio tabia zetu Waislamu leo. Kwa hivyo aljidu, lau tutakuwa na bidii basi tutafaulu. Jambo la pili, qum ala almas'uliyati biqadrin alin, wajibika katika majukumu yako kwa kiasi cha juu. Wajibika kwa kiasi cha juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia nini? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, fal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, warrajulu ra'in fi baitihi wa mas'ulun an ra'iyati, wazawjatu ra'iyatu fi baiti sayyidiha fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, wal khadimu ra'in fi mali sayyidi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Nyote muna majukumu. Leo kila mmoja ana jukumu langu ni mke wangu na watoto wangu basi. Hakadha allamana ar-rasul. Wewe ni khalifa. Wewe ni khalifa. Ukhalifa wako wafanya kazi gani? Kuangalia tumbo lako, kuangalia mke wako, kuangalia watoto wako, kuangalia nafsi yako. Wayuthiruna ala anfusihim Walau kana bihim khasasa, walitukuka wale. Mwenyezi Mungu akasema radhiyallahu anhum waradu anhu, kwa sababu walikubali kuwajibika. Ayuha almu'minuna alkiram, kwa sababu hatutaki kuwajibika. Leo ukifiliwa na ndugu yako, umfiliwa na ndugu yako, haki yako kubwa iliyoko ni kuwakusanya watoto wa ndugu zako, watoto wa ndugu yako wapeleke katika nyumba ya mayatima. Wewe kazi kubwa utakayofanya ni kuwakusanya, kuwatafuta nyumba ya yatima, waende wakaketi kule. Nini? Wakukimbia majukumu. Wayasalunaka anil yatama qul islahun lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Mwenyezi Mungu anasema ndio mkajenge majumba yao, waketi peke yao. Wewe yatima, mimi pia yatima. Wewe yatima, mimi pia ni yatima. Nitoka wapi haya? Nini? Mimi na wewe hataki kuwajibika. Kwa nini watoto wa ndugu zako waende wakaketi katika nyumba ya mayatima? Leo ndugu yako akifa, ndio watoto wake hawasomi tena, ndio mke wake atolewa ndani ya nyumba. Haya ndio masuhulia, haya ndio majukumu tuliopewa, hayamo katika jamii yetu. Tutafika vipi katika najah? Tutaweka vipi? Tutafika vipi katika najah? Alqiyamu bilmasuliyat, lazima tubebe majukumu, kila moja abebe, kila moja achukue, ili uweze kufaulu katika malengo yako, njia zile za kutupeleka katika iyaka antadhunna annaka ahsana nnasi jamia. Tahadhar kujiona kwamba wewe ndio mbora wa watu wote. Hakuna bora kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watu walikuwa wakija kwa Mtume, basi wakati mwingine ikiwa mtu ni mgeni anaweza kuuliza aina Muhammad, yuko wapi Muhammad? Alikuwa hajibagui, alikuwa hajiinui, alikuwa anaketi na watu sawa sawa. Sayyiduna Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mimi na wewe, Mungu akuinue kidogo, tukupe mbawa kidogo tu, mtaani watu wanapata habari kwamba huyu si mwenzenu. Mwendo wako uta change, salamu zako zitabadilika, barabara yako itakuwa nyingine. Ati kwa sababu ya nini? Wajiona kwamba mimi kidogo sasa nimesongea mbele. Zote ni katika tariqul fashal. Sayyiduna Abu Bakar radhiallahu anhu alipokuwa ni khalifa, wale vinyanyanyanya vizere sema sasa sijui nani atakwenda sokoni kutunulia vitu, nani atatukamulia mbuzi, nani atatuletea maziwa. Akawasikia Sayyidina Bakar asema ukhilafa hautonibadilisha mimi tabia yangu. Akaenda nyumbani abisha hodi, haya nipeni pesa nikawanunulie vitu sokoni. Na yule ambaye hana utoa pesa zake akawanunulia akawaletea. Akirauka asubuhi baada ya swala kwenye zizi la ng'ombe akama maziwa, kila mmoja mpelekea maziwa. Hakubadilika kwa sababu ameitwa khalifa. Leo angalia viongozi wetu, tukiitwa kansela humuoni tena mtaani. Angalia ndugu zetu akipata noti kidogo haji tena kuswali swala kwa jamaa. Bana ukienda saa zote kwa kiomboombo. Ndio sababu usiswali fi jamaa. Kwa hivyo usijibague wakati ambapo kwamba unaona kwamba nina nafasi. Ya nne, kun muhadhaban fi taamuli, tangamana na watu kwa njia mzuri. Innakum lan tasa'u an-nasa bi amwalikum fasa'uhum bi akhlaqikum. Hamwezi kuwashinda watu, hamwezi kuwatawala watu mkiwapa mapesa. Tabia mzuri. Kila unaposongea mbele, kila unapotaka kufaulu, kuwa na tabia mzuri. Kana sallallahu alaihi wasallama ahsana nasi khalqan wa khuluqa. Mtume alikuwa ni mbora zaidi, ni mzuri zaidi wa watu kwa umbo na tabia. Kinyanya kizere, mtumishi wa nyumbani alikuwa aweza kumwona Mtume anasema, Muhammad njoo, nataka kuzungumza na wewe, na mtume atakwenda Ainamishe kichwa chake amsikize mpaka amalize mazungumzo yake. Mwingine anambia twenzetu kaketi kando kule nitakuzungumza naye, na mtume atamfuata kwenda kumsikiza. Mtume alikuwa akimsikiza ngamia, atashindwa kumsikiza mwanadamu? Ngamia akiwa na mashtaka huenda kwa mtume, ajua hapa ndo mahali pa kupeleka mashtaka yangu. Wasailun najah, zile njia na mikakati ya kufaulu, lazima ujipambe na tabia kama hizo. Kisha jambo la tano katika zile tabia za kufaulu, lazima ujipambe bil ijabiyati la bisalbiyati. Jipambe na al ijabiyat, mambo yote kwa kweli yawezekana madamu Mwenyezi Mungu ataka na mtume ataka. Ukialikwa marhaban, ukielezewa jambo marhaban. Usiwe ni mtu wa salbia, mimi bana la, mimi haya siwezi, haya bana si yangu, haya bana hainihusu, haya ni akina fulani, haya vipi? Jipambe bil ijabiyat. Madamu ni jambo la Kiislamu, madamu ni jambo la umma, madamu ni jambo linalofaa, kwa nini ujitenge? Kwa nini? Kisha tukimaliza, kuna mambo mengi yanasababisha watu kutofaulu. Kwanza, aliyasu, kukata tamaa. Hakuna kitu ambacho kimetuharibia sasa kama aliyasu. Nitawapa mfano hapa. Tataka Muislamu awe rais wa Kenya. Jibu katika akili yako. Kila mmoja asema haiwezekani. Na sisi tunasema Kenya Waislamu ni milioni 10. 2013 rais alopata kura alikuwa na kura ngapi? Milioni 7. Sisi tuko milioni 10. Kwa nini hatuwezi kutawala? Alias. Aliyasu yaqta'u ahyanan li sahibihi la tayasanna fa inna sani Allah. Kukata tamaa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama asema law uqimati saa wa fi yadi ahadikum nakhla fa in istata'a, ikisimama kiyama na mmoja wenu amebeba mbegu ya mtende, kiyama kimesimama, kiyama chaja, ni kama gari la vita laja likiua watu, na mkononi mbeba mbegu ya tende, mbegu ya mahindi. Basi ukiweza kupanda kabla ile gari ije kupiga bomu, ipande. Ukiweza basi usikate tamaa, usiseme kwamba haitawezekana, itakula lini? Ndo mfalme alimuona bwana moja mzee miaka 80 apanda mwembe. Akamwambia, mbona apanda mwembe wakati huu? Angalia umri wako miaka 80, mwembe mpaka kuja kuanza kutoa maembe yahitajia miaka 5 au 7, utaila lini? Akamwambia, shukran ayuhal malik, miembe hii tunayokula imepandwa na baba zetu na babu zetu, leo sisi twala, na huu wangu unaupanda utaliwa na nani? Kwa hivyo usijifikirie wewe useme kwamba ardhi hii ni kubwa, kama ni kubwa wacha niiuze. Fikiria atakuja ndugu yangu akikosa mahala atakuja kuketi, wacha nijenge nyumba kubwa, wacha nimkaribishe mwenzangu aje ajenge. Usitafute ardhi nusu ya eka ukasema nimeshika, nunua Mombasa nzima kisha waganyie Waislamu. Aliyasu, kukata tamaa.
Hata katika madhambi Mwenyezi Mungu asema kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahma. Useme lo, nimemwasi Mwenyezi Mungu sana bana, Mungu hawezi kunisamehe. Alouwa nafsi 99 akakamilisha 100 amesamehewa na Mungu. Kwa nini Mungu asikusamehe? Wewe hutaki kutubia? Kuna mwingine anamwambia nenda Maka, asema sijaamua kuacha urongo, bado nataka kuendelea kusema urongo, kwa hivyo sitaki kwenda Maka, nataka nikisilimu nisilimu mara moja, nikienda Maka basi. Kwa hivyo yeye ameweka agreement na Mungu kwamba mpaka atakapoacha urongo ndo atakwenda Maka kisha afe. Unaona tabia zetu sisi Waislamu, aliyasu, hatujiamini katika jambo lolote, haifai. Miongoni mwa mambo yanayotuzuia sisi kufaulu, hatutaki kusoma. Hatutaki kusoma. Na siku zote ukitaka kufaulu mpaka usome. Kila ukisoma sana ndipo ubongo wako wafunguka sana, na ndipo unapoona mbali sana. Nenda kule university, tafuta vijana wetu wa Kiislamu. Nenda university, uangalie wanaosoma ni watu wanaofanya kazi, wenye wake zao, wenye watoto wao, wenye wajukuu. Mtu amemaliza darasa la 8, ameona kwamba wacha nisome nifike form 4. Alofika form 4, wacha niende university niongeze maarifa. Alomaliza digrii moja, wacha nisome nipate masters. Alopata masters, wacha nisome nipate PhD. Alopata PhD, wacha nisome niwe professor. Sisi kwa sisi hatutaki kusoma. Lazima tuwe na ila ilmin mustamirin, tusome. Kila tukisoma tunafaulu. Kila siku soma aya moja, jua maana yake, utaendelea, utakuja kusoma aya 5. Hifadhi aya moja kwa wiki, umehifadhi aya 7 kwa mwezi, umehifadhi aya 30. Lakini hutokuwa tayari kuhifadhi mpaka leo juzu ya amma hujahifadhi. Hutaki kusoma, hutaki kujiendeleza katika kusoma. Lingine, athiqatu bin nafs, hatujiamini. Hatujiamini. Pakitokea jambo sasa hivi, kila moja nafsi nafsi, hatuko tayari kukabili matatizo. Ikiwa huko tayari kukabili matatizo, ina maana utanyimwa haki zako na utabakia mnyonge. Ndio leo sisi wa pwani tumewanyonge kwa sababu hatuko tayari kukabili. Angalia Somalia kulipopigwa marufuku kwamba miraa isiende Somalia, walinyamaza? Hawakunyamaza, walipiga mioyo konde, kuanzia leo shambani kuja mpaka walio kwenye madaraka na wenye maduka na MCA wao pamoja na wabunge wao mpaka mawaziri wao. Haikumalizika wiki, rais alipanda ndege akaona hakuketiki hapa. Athiqatu binafsi, hatukubali, hatukubali, hatukubali. Rais lazima asimamie jambo kama hili. Alipanda ndege akaona hapa napaweza, wacha nikapambane na wao. Japokuwa kule London ameshindwa, akaona lo, kienda pale nitapelekwa Hegi, kule aliacha. Lakini huku napaweza, alikwenda na watu wake walisimama, na kule pia walifanya maandamano, wakalaumu mpaka mswada ulipelekwa parliament kuvunjwa uhusiano baina ya Kenya na London kwa sababu ya kuzuiwa miraa. Sisi hapa tukiambiwa bana, sikiliza bana, miraa ni haramu, shekhe gani yasema hivi? Kasoma wapi yule? Hakuona kilicho haramu ila miraa ya kuleta faida gani? Ya kusaidia nini? Imeharibu mambo mangapi? Lakini hatujiamini katika kupambana na mambo yenye manufaa kwetu sisi, hatuko tayari kuyakabili. Mwisho kuna shairi yasema, Inna tawani ankaha al-ajza bintahu wasaqa ilayhi hina zawajiha mahara firashan wati'an thumma qala laha ittaki kusaruhuma la budda an talida alfaqra. Ni mifano ya mashairi yametungwa kwamba kuna watu wawili, mmoja aitwa Atawani na mwingine aitwa Ajzi. Atawani ni yule mtu mvivu, mambo yake yote nita nita nita. Al-Ajzi yule hataki kujisumbua, Mungu yuko inshallah, basi tumekosa leo, kesho. Sasa huyu Atawani mvivu alimuozesha yule ambaye kwamba hana hima binti yake, ikawa mahari yake ni kupelekewa kitanda ambayo kwamba ni duni, yani mahari yake ni mchanga, kulala kwenye mchanga. Je, watarajia watazaa nini? Watazaa ufukara na maskini. Mume ni atawani, mke ni alajizi, walala kwenye chini kwenye mchanga. Kitakachozaliwa pale itakuwa nini? Leo ndo hali yetu umma wa Kiislamu. Ukimwangalia mume, ukimwangalia mke, ukimwangalia baba, ukiangalia kila moja ni mvivu, kila moja amechoka, kila moja hataki kujisumbua, kila moja aona mimi hainihusu. Tutabakia hivi wanyonge, tutapata umaskini, tutabakia na fukara, tutabakia nyuma, tutabakia nyuma, tutabakia nini? Asfala safilin. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'ani kwamba watoke katika kila jamii taifatun liyatafaqahu fi din waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum waltakun minkum taifa, waweko taifa watu waende kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine wasome, wengine waende wakapigana jihadi, wengine wasome, wengine wafanye kazi. Wale waliosoma waliyundhiru qaumahum, wakija wawetoe masikio watu wao. Leo wasomi wetu wako wapi? Mbona hawaketi na Waislamu kuelekeza tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye? Wallahi sisi tumekuwa asfala safilini, ni maskini amemwoa fakiri, matokeo yake ni ufukara na maskini ndani ya nyumba. Leo kumekuja chama One Shilling Foundation. One shilling. Wataka kila siku toa shilingi moja, shilingi moja taka kwa kwe. Kwa mwaka mzima watakotoa shilingi ngapi? 360. Hatutoi. Yani hata kutoa shilingi hatuwezi. Tutakuwa na najah, tutafaulu. Kutoa shilingi huwezi, kibenki kile pale. Nenda kaangalie siku ya kufunguliwa, upatikana shilingi ngapi? Mwezi mzima wanaoswali hapa ni wangapi? Kaangalie mwisho wa mwezi, kaangalie mwisho wa mwaka, zapatikana ngapi? Yani sisi Waislamu tumerudi asfala sana mpaka twashindwa kutoa shilingi moja. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha tanasiruha ala manadaha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.